Ninaomba nikutajie umuhimu wa maombi na ya mfungo.
I want to mention to you the importance of our prayers and fasting.
Ukisoma kitabu cha Marko sura ya 2 ule mstari wa 18 mpaka wa 20.
Mark chapter 2.
Nao wanafunzi wake Yohana na Mafarisayo walikuwa wakifunga. Sema amina.
Amen.
Basi walikuja wakamwambia, kwani wanafunzi wa Yohana na wanafunzi wa Mafarisayo hufunga, bali wanafunzi wako hawafungi? Mstari wa 19, Yesu akawaambia, walioalikwa harusini waweza kufunga? Wawezaje kufunga maadamu bwana harusi yupo pamoja nao? Muda wote walipo na bwana harusi pamoja nao hawawezi kufanyaje? Sasa mstari wa 20 ni wa muhimu sana.
Kufunga.
Lakini siku zitakuja. Rudia nyuma yangu, sema siku zitakuja.
Siku zitakuja
Watakapoondolewa bwana harusi, ndipo watakapofunga siku zile.
watakapoondolewa bwana harusi.
Sasa Yesu alikuwa anaonyesha nyakati zinakuja ambazo watu itawalazimu kufanyaje? Na nyakati hizo ni hizi au sio hizi? Sasa tunafunga kwa sababu nyingi, na umuhimu wa maombi ya mfungo ni haya. Moja, maombi ya mfungo ni njia ya kumkaribia Mungu.
Watakuja kwa kulia
Watakuja kwa kulia na kwa maombi, nitawaongoza, nitawaendesha kwenye mito ya maji, katika njia iliyonyooka.
na kwa maombi, nitawaongoza, nitawaendesha penye mito ya maji, katika njia iliyonyoka. Katika njia hiyo hawatajikwaa.
Katika njia hiyo. Umesikia hili andiko?
You hear this?
Umesikia hili andiko? Watakuja kwa kulia na maombi na kuomboleza.
They shall come with weeping and supplications and praying.
Anasema pia katika njia hiyo hawatajikwaa.
It says, in this pathway, they will not stumble.
Nenda Yoeli sura ya 2 mstari wa 12.
Lakini hata sasa, asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia.
Lakini hata sasa, asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote na kwa kufunga. Namba 2, maombi ya mfungo ama maombi na mfungo ni njia ya kuongezeka nguvu rohoni.
Prayer of fasting is a way of increasing power in the spirit.
Tunapofunga ni kweli kwenye mwili wa damu na nyama ni kama kuna vitu tunavipoteza,
When we fast truly in the body of physical and flesh, we lose some things.
tutapungua kidogo,
We shall somehow slim,
lakini tunaongezeka nguvu rohoni.
but our power, our spiritual powers increase.
Ukisoma kitabu cha Luka sura ya 2 ule mstari wa 25 mpaka wa 38, utawakuta watu ambao walikuwa ni maisha ya maombi na mfungo, lakini walikuwa ni watu wenye nguvu sana katika ulimwengu wa roho.
In the book of Luke,
Huyu ni Bwana Simeon na Bibi Anna bin Fanuel.
there's Simeon and Anna, the daughter of Phanuel.
Biblia inasema hao watu walikuwa ni watu ambao wanakesha katika maombi.
The Bible says these people were always busy praying.
Ni uongo kuamini kwamba they were consistent because they only love God.
It's a lie to think that walikuwa hivyo kwa sababu walikuwa wanampenda Mungu.
Hapana.
No.
It was beyond that.
Ilikuwa ni zaidi ya kumpenda Mungu.
They were men of prayer.
Au walikuwa ni binadamu wa maombi.
Huyu Simeon, maandiko anasema hata Roho wa Mungu akamwapisha akasema hutakufa mpaka umemwona mwana wa Mungu.
This Simeon, the spirit,
Na ndipo alipomuona Yesu amekuja akasema, sasa Bwana waweza kumruhusu mtumishi wako aende.
and when he set his eyes upon Jesus, he said, now you can allow your servant to go in peace.
Tunaomba mpaka vile tulivyoviona kwenye ulimwengu wa roho tumevishika kwa mkono.
We pray until we see things we saw in the spirit being held in our hands.
Hawajanisikia kitu nasema. So hatuombi tu kwa sababu tunapoteza muda.
We don't pray to waste our time.
Lazima maombi tunayoyaomba yawe na matokeo.
Our prayer must have results.
Simeon siku amemwona Yesu akasema, sasa
The day he saw Jesus, Simeon said, now you allow your servant to go in peace.
waweza kumruhusu mtumishi wako aende.
Jesus,
Namba 3, maombi na mfungo haya ni njia ya kushinda na kutoka katika mambo magumu ama ving'ang'anizi vya giza.
this is the way of getting out of chronic things of the spirit.
Kutoka kwenye ving'ang'anizi.
To get out of things.
Kuna vifungo ambavyo ni ving'ang'anizi.
There are bonds which are perpetual.
So kuna mambo mengine hayatoki.
So some things cannot get out.
Ukisoma kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 17 mstari wa 21,
If you read in the book of Matthew chapter 17 and verse 21, the Bible says, others cannot go unless by fasting and praying.
Biblia inasema mengine hayatoki isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Kuna vitu ambavyo vimejificha kwenye maisha yako. Ndani ya hii series ya siku 30 Mungu atafichua kimoja baada ya kingine.
Things are hidden in life. Within these 30 days, God is going to reveal one after another.
Na nisikilize, Vingine Mungu atakufunulia hata wewe mwenyewe.
And listen. Some things God will reveal to yourself.
Utaviona kwenye ndoto.
You will see them in the spirit.
Utasikia Mungu anakuambia kwamba huduma yako haiendi, ama hichi kimekaa hivi, hichi kimekwama hapa, kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi, kwa sababu ni njia ya kushinda mambo magumu na vitu ving'ang'anizi kwenye maisha yao.
You will hear God telling you that your ministry is not going, or this is like this, this is hard, it stopped here, there is something, there is that, there is that. Because this prayer is the way of overcoming hard things and things which are chronic in your life.
Mengine hayatoki ila kwa kufunga na kuomba.
Others cannot go unless by fasting and praying.
Namba 4 na mwisho, maombi haya tunaenda kuomba kwa siku 30 ni alama pia ya kujikana.
And the fourth, the prayers that you have for 30 days is also a sign of denying oneself.
Kujikana.
It's a sign of self-denial.
Usiseme ningekuwa naweza kufunga kama wewe.
Don't say, if I could fast like you,
Hata hivyo una kipawa mwaya.
even though you have a gift.
Mwambie jirani yako hakuna, mimi sina kipawa cha kufunga, nimeamua tu kuachana mimi na chakula.
I have no gift of fasting, but I'm just abstaining myself.
Kwa hiyo usije ukaja ukakaa hapo ukangoja kipawa cha kufunga.
Don't wait for the gift of fasting.
Ni unaamua toka ndani ya moyo wako kuingia.
As you decide from your heart,
Maembe yamekuzunguka,
you know, you have mangoes everywhere,
chapati zimekuzunguka.
chapatis all around.
Na mbaya zaidi nataka nikwambie Mungu alivyo mwaminifu atakupeleka kwenye vikao vyenye vyakula kuliko unaofikiri,
And now God will take you to meetings with a lot of delicious food.
ili akupime kweli umeokoka au la.
So to test if you are born again or not.
Au unasema nitaanza kesho.
And he said, I'll start tomorrow.
Mungu anaheshimu mapatano.
God honors agreement.
Epuka kujidai nitafidia baadaye.
Avoid to say that you're going to compensate.
Maana hujanisikia hata nikisema na wale wanaofidia watawekwa mbele.
I've not even said those who compensate will be brought forward.
So tunapoanza leo,
So when we start today, I won't tell you one word.
nadhani nikwambie neno moja, dhamiria toka ndani ya moyo wako, kwa sababu Mungu atakupima kujikana.
Intend from your heart. Because God is going to test your self-denial.